Robert.
Ah, papa na pumziko na furaha pana. Hmm?
Ni miezi 2 tu hapa naona furaha umechange.
Ah, furaha inanitiririka ndirimo ndirimo pana.
Uko na kakoti. Eh.
Si unaona siku hizi navalia koti juu ya uniform. Wewe security mgani ushaipata nafari hivi? Ona umeniweka mpaka ground. Unasema nini papa? Nimeongezwa mshahara. After how many weeks?
4.
Wiki ngapi?
4.
Hizi ni unaona vichoro mbili mbili. Wala kwamba wacha kukula hizi vitu pana.
Unafana, unajua?
Hmm?
Tunajua hata mimi nakaanga hapa. Na ile siku ya kwanza, tangaa sana.
Hapa wewe unajua umeniongeza pesa ngapi?
Ni ngapi wamekuongeza?
Nilikuwa nakula 5,000.
Hii mshahara unaongea kwani sasa unakula ngapi?
Sasa hivi umeniongeza 1500, niko na 6,500. Sasa unaona chunga estate pana. Mtu nilikuwa nimeweza kuchunga choo za kanjo huko nje.
Ngoja, 1500 ndio unanisimamisha hapa uniambie venye uko na furaha.
Unaniambia nini pana? Hiyo ni pesa mingi pana.
Nairobi.
Nairobi 1500.
Hai.
Nakwambia excuse madam.
Manda munaitwa.
Madam.
Manda munaitwa.
Madam, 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 we madam kocha.
Manda mkunja uambiwe.
Ah, kocha sikuwa hivyo.
Hata mwingine karibia karibia.
Ndi malaika pesa pana habari gani?
Noko ya buru.
Muko salama?
Kwa salama.
Ah, mama madam nafurahianga sana nikikuona ukipita pita hapa sana bana.
Mm.
Ingawapo unionange leo unaniona vizuri.
Kuna
Leo nimepika paka koti, unasema kitu gani?
nimeona, nimeona.
Hmm? Oh, unajua ndugu yangu? Huyo tunashindaka naye hapa saa zingine ananishikilia kazi, saa zile niko pesi, ziko ni mashughuli shughuli.
Ah. Ulikuwa unasema aje?
Ah, madam, sasa mimi nakwambia saa hizi. Saa hizi nimeongezwa cheo. Saa hizi naitwa, usiniite tu soldier, niite major security, major superintendent.
Aseni kuwa mnaringia wanaume. Ukiitwa na mwanaume unjui ni nini amepitia kwa maisha yake. Huu sasa ni Major General Kano, Kamo, Kano.
Major, sasa naitwa major superintendent.
Ah.
Ah, sasa nimeongeza mshahara. Sasa
Hebu mwambie umeongezewa pesa ngapi?
Wacha niwaulize.
No, uliza maswali yote leo bwana.
Sasa Meja na General unafanya nini hapa?
Sasa hapo ndio huwezi elewa, ndio maana nakwambia niite tu nikukueleza hata huwezi elewa.
Mm. Nieleze.
Okay,
Wewe niite tu
Wacha
wacha nikwambie,
Major General.
nikuulize. Eh.
unajua kuna venye hawezi kueleza mambo venye iko. Amekuwa akikuona unapita pita hapa, anaona unandondosa ndondosa. Sasa ni kama anakutakanga na
Unajua
Madam.
hawezi kuambiwa.
Mwami unakuanga na maneno mingi sana.
Si usikie?
Si eti sikujui.
Hawezi kuambia.
Mwami, acha mimi niende. Alafu Twende bana.
Ausiende mama, usiende haraka hivyo.
Ni nini?
Bana,
Eh.
Unajua sahi hata wamenitoa kwa shift za usiku, sasa nafanya kazi shift za mchana peke yake.
Mwami unakuanga maneno mingi sana. Ah, that's good.
Kuongeza cheo ni unadhani ni mchezo? Ngoja mata, mata mwe shida yako nayo unakuanga na mtu unapitanga hapa na hasira kila siku.
Ni nzuri. Alafu sasa wamesema pesa
Hmm?
wacha we.
wamekuongeza na mshahara.
Sasa kwa mshahara hata usifike.
Ah.
Sahi sasa Sundays niko na off. Niko na off za Sunday sasa.
Wacha nikwambie kitu moja. Sunday ako na off. Kitambo alikuwa anafanya saa 2 mpaka saa 11. Sasa hii anakuja saa 2 anatoka saa 5 ya mchana. Hiyo masaa yote anapeleka wapi?
Wow, that's good.
Si hiyo
That's good.
Alikuwa analipwa elfu ngapi?
niko na time, niko na time.
Ah.
Alikuwa analipwa elfu ngapi?
5.
Uh-huh.
Sasa hii ako na 6500. 1500 atapeleka wapi?
1500 napeleka wapi 1500?
Na wewe umekuwa ukipita pita hapa.
Na unapita hapa kila siku. Eh?
Lakini Omwami na wewe. Yaani wewe 15
Saizi hata usiku, saizi fanya shift ya usiku, niko free, niko free, niko free.
Omwami, hebu ngoja kidogo. Unajua wewe unanifurahishanga sana.
Twende.
Sasa wewe unasema 1500 umeongeza. Kuna wengine huko milioni mingi wako na mapesa. Wewe sasa 1500 kitu ya kupiga kelele ati oh, Omwami na wewe. Lakini Omwami usijali. Hiyo ni mzuri, usijali.
Wewe ushaongezewa 1500.
Mwami, si mimi ndio unanichunga hapa. Unasema maneno gani wewe? Sasa 15 Mwami ni wewe.
Madamu, acha haraka, acha haraka nikwambie kitu kingine. Huyu jamaa alikuwa anaenda nyumbani na baiskeli.
Unajua
Sasa hii ako na nduthi.
Niko na pota pota.
Sa
Hata
Saizi naingia petrol station, naingia petrol station.
1500 ni pesa ya kuongelea.
Naweka fuel kama Wakenya wenzangu.
madam, si hata wewe kuja nikwambie kitu.
Mwami anakuanga na maneno mingi, wacha mimi nimwache hapa.
1500.
Kwani 1500 sio pesa?
Anakuanga na
1500.
Ai, 1500 pia wewe ni kitu ya kuambia wasichana 1500.
watu wanachota milioni milioni.
Faida sana unaenda na una faida.
Wewe kaa huko na 1500 zako sasa. Ngoja kabisa. Hata mimi naweka kwa kitu.
Ama mtosi amenienjoy pana. Hiyo kwani 1500 ni pesa mingi hapa nje pana.
Lakini Bwana Robert, hata mimi nimeshangaa sana. Wewe uliwaambia umeongeza 1500.
1500 na
Wameniuliza niko na ngapi, nikawaambia mimi niko na 2000. Wakanifanyia hivi.
hiyo ni kumaanisha nini sasa?
Kumaanisha tunafaa tu rethink our strategies.
Papa, mimi mdhani 1500 ni pesa. Unajua ni pesa mingi sana pana. Nyumba nalipa nyumba ya 500. Hata nikilipa nyumba bado nabaki na 1000 extra. Hiyo ni niko na nyumba mbili Nairobi.
Hebu niwaulize huku nje wanaume wanalipwa pesa ngapi?
Ama wanaume wenzetu wanalipwa pesa ngapi? Ah, mtosha amenienjoy basi. Kama siwezi tongoza msichana na 1500. Basi kazi gani nafanya huku? Haizuru. Baraka Nyamunga amekupatia ni yako. We, wacha kurusha mpira, utatopoa klasi za watu wewe. We watoto wa jirani wa ploti wana. Sasa mtoto narusha mawe karibu na dirisha zitakonga. Na nikasirisha na 1500 yangu pate na nikasirisha.